Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za leo mashinani. Karibu nikupashe mengi zaidi ambayo yanajiri kutoka sehemu mbalimbali za taifa. Na sasa mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Meru ambapo mkutano wa BBI unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa Februari katika uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru. Kumbuka kwamba mikutano kadhaa tayari imefanywa na viongozi katika maeneo hayo, huku mikutano zaidi ikitarajiwa kufanyika wiki hii kabla ya mkutano wenyewe kufanyika. Hebu sasa niungane naye mwenzangu George Maringa kutoka kaunti hiyo ya Meru na tupashe mengi zaidi. Maringa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Unazungumza na wananchi, ningependa kujua, je, iwapo walisoma awamu ya kwanza ya mapendekezo ya BBI na vilevile iwapo wanaunga BBI wanahisi vipi kama wananchi wamehusishwa?
Naam, shukran Wambua na watazamaji wa KTN News. Bila shaka wananchi wana maoni tofauti kuhusiana na mchakato mzima wa BBI, manake inatarajiwa kuwa tarehe 29 kama ulivyosema, mkutano utafanyika pale katika uwanja wa Kinoru na utahusisha kaunti 11, kaunti zile za Gema kama ilivyotangazwa na gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kuhusiana na mchakato mzima wa BBI, ambapo vilevile wamealika Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wengine kuhudhuria, lakini itasalia kuonekana iwapo viongozi hao wote wa serikali kuu watahudhuria. Lakini kwa sasa nina baadhi ya wananchi tu kuweza kupata maoni yao kuhusiana na mchakato mzima wa BBI. Tutaanza nawe mzee, salamu alaikum. Tuambie jina lako na iwapo umesoma awamu ya kwanza ya taarifa ama chapisho hili la taarifa ya BBI.
Yes, asante. Mimi kwa majina naitwa Yasin Osman Johari na nashukuru kwa ajili ya kuwa BBI tunaona imeanza safari na imeanza kwenda mbele. Sisi kama wananchi tuko pamoja na BBI, lakini kwa hakika jinsi viongozi wetu wanavyotuonesha na zile picha tunaona wakiendelea na BBI hawatufurahishi. Tungelipenda wawe wanazungumza kwa lugha moja na sauti moja, kwa sababu sasa ile wataanza kujigamba katika ile BBI kuonyesha ubambe wao wa kisiasa, haitufurahishi na tunaona wanaweza ingiza nchi katika mahali pabaya. Sisi tungelipenda kama wanazungumza wazungumze sauti moja. Si Ruto anakwenda njia hii, Raila anakwenda njia hii, Uhuru anakwenda njia hii. Tunataka kuambia hawa viongozi wetu, sisi ndio tunawaangalia wao, watuoneshe Kenya ambayo tunakwenda kuishi, Kenya mpya ambayo watoto wetu wataishi katika amani na usalama. Lakini wakianza kuonyesha ubambe wa kisiasa, hatutafurahia kuona kila mtu anajigamba kisiasa. BBI ni ya kushikanisha watu, BBI si ya kukosanisha watu. Hivi kwamba tunasema hawa viongozi wakubwa wanataka nchi iwe pamoja, lakini hawa viongozi wadogo wadogo kama ma MP na hawa wengine maseneta nao wamekuja kama watu wanajigamba katika kujionyesha ubambe wao wa kisiasa. Tunawaomba hawa viongozi wetu ambao wanaoongoza, President wetu Uhuru na Right Prime Minister Raila Odinga na Mheshimiwa Ruto, wakae pamoja, watuonyeshe njia moja ya kuendea, isiyo tunajenga madaraja tofauti tofauti ya kugombanisha watu katika misingi ya kikabila, misingi ya kisiasa na misingi ya kukosana bure bure. Asante.
Shukran mzee, nitazungumza naye. Tuambie jina lako, umetoka wapi na huu mchakato mzima wa BBI unaona vipi? Kwanza tuanze na utahudhuria mkutano pale Kinoru?
Mimi kwa majina Joshua Kimathi, mimi ni mkaaji wa Meru na sisi tunaunga BBI, lakini kitu kinanishangaza hatujaona kopi za kusoma. Kwa mama mimi siwezi kusoma na kwa mkono kwa mama, kwa maana sini niko ndani. Ila kitu nasikia tu kwa TV, tunasikia BBI kwa kaunti kwa kaunti, lakini hatujaona niko ndani. Hiyo umuhimu wangu tu ni tutoe ile makala tusome tuone nini iko ndani. Kitu kingine kinanishangaza, juzi niliona hii mkutano ilikuwa kule Kajiado, watu wengine wakisema ati wala wako huku ndio watamiliki upande wa mashamba nini na nini ndio watamiliki. Sisi kitu kama ile tunaona sio ile itaunganisha nchi, na ikiendelea hivyo tutaanza kupigana mapema sana. Ile muhimu wangu tu naomba tu kama itakuja hapa juzi hapa tarehe 29 tulete ile makala tusome tujue nini iko ndani au tuiunge mkono. Ndio maoni yangu.
Shukran sana. Tuambie jina lako, umetoka wapi?
Mimi naitwa David Mururu na oh, sawa, natoka area inaitwa Shogo, na mimi na kile kitu kinanistua hii kitu tunashangia, sitaki kuona, nataka tuangalie tuone yule mtu, ile mwananchi wa kawaida huku ndani mashinani, hiyo kitu yani waingie ndani waanze kufunza kila mtu kwa mashinani juu unajua hii maneno yako na viongozi ya juu, lakini sisi tunasikia tu BBI, lakini hatuelewi hii kitu ile iko ndani inakuja kutusaidia na nini. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida mimi na muonea huruma juu Hata ule mtu anaajiriwa kwa ofisi, tuseme President Uhuru, sisi ndio tunamwajiri juu tu tunang'ang'ana na ile kupiga mawe, tunang'ang'ana kulima ile mahindi, viazi. Na kwa hivyo mimi niko na usungu nikiona huyu akienda hivi, huyu mwingine akienda hivi, hiyo ni njia ya kutuingisha kwa simo juu isaidie hata mtu mmoja. Lakini wakiangalia watume hiyo makaratasi, watume walimu wa kufundisha watu, wafundishe mtoto, mama, kijana, mzee, wanaweza fanya kitu ya maana sana juu hiyo kitu tutakuwa tunaelewa tunaenda kupigia ni tunaenda kuangazia nini. Lakini ikiwa hakuna mtu atakuja kuingia ndani asaidie, hakuna kitu tunafanya. Hiyo ni kitu iwezi saidia. Kwa hivyo mi nataka waingie ndani masinani.
Asante sana. Tuambie jina lako mzee na maoni yako kuhusu BBI.
Kwa majina naitwa Edward Mureithi Bogori. Kwa majina naitwa Edward Mureithi Bogori. Na kwa ile maoni mi napendelea sana BBI. Kwa nasikia wananchi wengi wanasema hawajaiona nakala ya BBI. Na nakala ya BBI kusema kweli ile ilikuwa imetolewa ni draft. Na tunajua ni lazima hata kanisa yenyewe ni lazima iwe na pastor. Na iwe na ule mtu atakuwa anaongoza kwanza na maombi, alafu anasoma Biblia. Si watu wote wanajua Biblia. Na BBI si unaona hata kama tunachagua wajumbe. Sasa tunaona wanaregarega, anga mimi ni watangatanga, anga sijui nini. Si tunataka BBI sana. Sababu maziwa yetu ya Meru hatujui, hawaongeangi maneno ya hiyo. Kama hao wajumbe wanasema waambiwe anga BBI itawekwa kahawa, iwekwe majani, iwekwe chai, na nyinyi mko parliament, amfanyangi hiyo kazi. Ni za hii BBI inakuja kama jana nilitangaza na Mheshimiwa Kirima Ngochine. Anakuja kusema BBI haijawekwa ngako ya hiyo, iwekwa anga maziwa, iwekwe, na wameishi parliament, wafanyangi kazi iko. Sisi tunangojea BBI mara moja ikuje tupitishe mara moja. Na ile kitu tunataka si Ruto ama Kibaki ama nini. Si lazima hata Ruto ni mheshimiwa, ni mtu mwenye ni mwananchi wa kawaida kama wengine. BBI ya Ruto ni lazima tuulize, hata huyo Ruto amekaa kwa serikali miaka 10, ameleta nini Meru? Meru si ya Ruto, si ya nani ama nani. Si tunataka ile BBI italeta mwananchi pamoja, na ila tunaona BBI itaunganisha wa Meru na Wakenya wote kwa jumla. Na si hatuna shida na BBI, tunangoja weekend tutakuwa kama nyazi. Na tutaki wajumbe waseme ni wao wanatufikiria. Tumewapigia kura kamoja, yeye ameshaguriwa, mjumbe ako na kura 12,000. Kama 180 wale wengine walikuwa wamekatana katana makura mingi, wengi wako wananyamaza. Si wajumbe wanatusukuma, tutawafukuza mapema. Tunataka BBI mara moja.
Asante sana mzee, tuambie jina lako, umeweza kusoma BBI.
Wewe utakuja hapo useme maneno ya Ruto.
Kwa majina mimi naitwa David Limili kutoka Meru, na kile mimi nataka kuzungumzia ni ya kwamba BBI isije ikachukuliwa na wabunge ama senators waseme ni yao.
Unajua maneno ya tumbo hatutaki kusikia.
Bunge ni ya mzee Jomo Kenyatta na mwingine ni Prime Minister Raila Odinga, na tunakubaliana naye 100% hapa Meru. Kwa hivyo kila sisi wa Meru tutaki ni kusikia hapa jana kuna pita, vile vile kuna pita, pale pengine kuna pita. Tunataka vita iwe tu moja, kushika waizi wale wanaiba pesa ya serikali, ndio wanachangia kitu kikubwa kuliko hata katiba. Jana tuliona kwa TV kwa Ruto waizi wametolewa huko. Siku ingine waizi wametolewa huko kwa Ruto. Siku ingine Ruto alisema ile pesa imeibiwa ya ile mradi inaitwa hapo hapo Rift Valley. Hata ni shilingi, hata kama pesa imekosa ama imepotea ni kama 7,000 tu, bilioni 7. Tukauliza kwani yeye alikuwa anahesabu?
Tumalizie tuna huyu acha tu kwa muda tumalizie tuna huyu jamaa amesimama hapa.
Hapana, hapana.
Kwa ufupi tu, matarajio yako ya BBI ni yapi? Kwanza kwa jina lako.
Mimi naitwa Lawrence, na support BBI sana. Na tunataka hiyo BBI kuja hapa Meru tuisome. Tushaisoma, tutaipitisha. I'm a full support of BBI and we would want it to come to Meru and then we are going to pass it. Ile kitu tutaki ni siasa na vita na hizo vitu zingine mbaya, lakini tunataka hiyo BBI kuja Meru tuisome kisha tuipitishe na hope kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana. Bila shaka Wambua na watazamaji hao ni baadhi tu ya raia na wananchi hapa katika